Zimebaki siku chache kufikia siku ya Jumapili ambapo mida saa 11 jioni ni muda ambao nchi itasimama pale timu kongwe hapa Tanzania Bara Simba na Yanga zitakapokutana katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho Tanzania Bara. Kuelekea mchezo huo, tayari mashabiki wa timu hizo hapa mkoani Ruvuma wameshaanza tambo zao. Kamera ya EATV katembea katika matawi ya timu hizo, tukianza na tawi la Yanga, wanasema mwendelezo wa tarehe 8 unaendelea.
Kila tarehe inagawanyika kwa mbili, Yanga hajawahi kufungwa na Simba. Lakini na historia, kila tarehe inagawanyika kwa mbili, Morrison anaweza kufunga goli. Bosi wao yule mmiliki wa milasi yule amejipanga kuja na fedha nyingi sana, lakini fedha hizi azipeleke katika mahospitali kuandaa ambulance za kuja kuchukua misiba kutoka shabiki zao.
Ya Jumapili mimi Simba hajawahi kunifunga. Tangia Simba izaliwe haijawahi kunifunga Jumapili. Nawaambia mashabiki wa Simba wasijae kwenye uwanja wa Taifa, watakufa wengi. Siku ya Jumapili wengi watafariki.
Yanga siku zote ni si wananchi. Kwa hiyo tunaenda kucheza wananchi na wanyama. Hivi wananchi na mnyama nani nafikiri zaidi? Nani mwenye utashi?
Licha ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara mapema sana, wao wanasema msimu ni mwendo wa vikombe vyote na yale ya tarehe 8 hayatajirudia tena, kwani wao wana kikosi kipana, sio kama watani wao ambao wamempiga magoti Morrison.
Kama waliweza kutuchezea awamu ya kwanza makalio, safari na wamaliza kabisa goli hizi mbili. Nachukua kombe zote mbili la Vodacom pamoja na kombe la shirikisho, naenda moja kwa moja mimi mwenyewe. Timu ukiona leo anacheza na Simba unamrudisha Morrison. Baba, washabiki wa Simba wote, hata kama saizi nikwambia pochi zetu tunazomiliki kama hizi hapa. Pochi zenye pesa nyingi. Pochi ndio hii.
Safari Yanga anapigwa. Yanga anapigwa. Mchezo aliocheza ule ule.
Mwenye uhakika wa hela, mwenye uhakika wa hela aje kwenye ofisi yangu ya tawi la Simba hapa. Madoni wameacha namba zao za simu pale. Aje hapa hata kwa kuweka jiwe kwa 10,000. Watu hapa watatoa 10,000, wa Yanga aje aweke jiwe. Watu siku ya Jumapili wataliwa.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.